Nasema hivi, basi Israeli akakaa Shitimu. Nisikilize kwa makini kama una Biblia. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Narudia, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu miungu hiyo. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal-Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Isikilize kwa makini sasa, funga Biblia yako. Nataka nizungumze hii sehemu ni nyeti sana. Anasema hivi, Israeli alipokuja akatoka Misri, akakutana na Balaki. Balaki akawa anataka kuweza kulipiga taifa la Israeli kwa njia ya kuweza kuwalaani. Akamuita Balaki, wakatengeneza madhabahu 7 mara kadhaa ili kwamba aweze kuwalaani taifa la Israeli. Nisikilize makitaka nikwambie vizuri, nafsi inakamatwaje kwa njia ya chakula? Na mtu unapoota ndoto unakula chakula, hiyo nafsi inakamatwaje katika ulimwengu wa roho? Sasa wameshindikana, akawapatia akili, akawaambia pikeni chakula, alafu chakula hicho mwende mkatoe sadaka kwa Mungu wenu ni Baal-Peori, alafu mkitoa sadaka mwapatie taifa la Israeli wale. Biblia inasema walipoenda akachukua ile chakula wakala, ghafla wakajikuta wao wanaanza kumsujudia yule Mungu wao na kuzini na wanawake wa ile sehemu. Huu umeshafikiria inafika mahali ya kwamba chakula tu, yani chakula ambacho wamekula, wakajikuta kwamba wamejiunganisha na madhabahu ya Baal-Peori, alafu wakaanza kuzini na wanawake wa ule mji. Sasa sikiliza, chakula kile kilikuwa kimetolewa kama sadaka. Unakuja katika ulimwengu wa roho, mtu anaota ndoto ya kwamba anakula chakula. Kile chakula anapokula ni chakula ambacho wachawi au waganga wamekinenea maneno kutoka kwa miungu yao. Narudia tena, kile chakula unajikuta kwamba umelishwa ni wachawi wamekinenea maneno katika madhabahu zao. Sasa wanapokuja ni sadaka wamezitoa kwenye madhabahu zao, na vile vyakula sio vyakula kama tunavyovijua sisi. Kuna watu wanaota wanakula makande, kuna watu wanaota wanakula wali, kuna watu wanaota wanakula kuku, mwingine anaota anakula nyama choma. Lakini wanaleta au wamegeuza picha, wanajua wakikuletea chakula hichi ukila hawezi kukikataa, utaona ni hali ya kawaida. Lakini mwingine kila hata kama ni makande, mwingine anaamka asubuhi anakuambia tumbo linaniuma, mwingine anaamka asubuhi anakuambia anasikia kichefuchefu, mwingine anaamka asubuhi anakuambia kwamba ninaumwa, mwingine anakula kile chakula, baada ya siku mbili anasikia ndoa yake ina shida. Mwingine kila chakula katika ulimwengu wa roho anaamka anashangaa nguvu ya kuomba hakuna. Mwingine anakula kile chakula akienda kazini anashangaa kila mtu anamkimbia. Mwingine anakula chakula kile kibali alichokuwa nacho anaona kile kibali hana. Mwingine ni mwombaji amezoea kuombea watu, akiota anakula kile chakula anajikuta kwamba hata kwenda kuombea watu hakuna kitu kinatendeka. Siri ni nini? Siri ni kwamba katika ulimwengu wa roho vile sio vyakula vya kawaida. Vingine ni nyama kabisa, ni mbichi, yamkini ni za wanyama, yamkini ni za watu. Na vile vyakula unapokula wanakuwa wamevigeuza katika ulimwengu wa roho. Sasa wewe unapokula unajikuta kwamba unakula nyama ambazo ni mbichi, nyama ambazo zina damu, zimetolewa sadaka kwa mizimu, zimetolewa sadaka kwenye madhabahu za waganga, zimetolewa sadaka kwenye madhabahu za kichawi. Sema lazima zitoke.